Sasa Daniel, ule mpango ulioniambia inabidi ni kweli tuutekeleze. Itabidi tumuoe Evans kwa sababu mkuu atakasirika sasa, anahitaji kafara, mpaka sasa bado hatujatoa. Kwa hiyo itabidi tumuue Evans kwa ajili ya kafara, tumfurahishe mkuu, si umeelewa? Sasa nitakupatia dawa, na kwa sababu tumeshindwa kufanya kafara yetu usiku, itabidi Evans tumuue mchana. Kwa hiyo dawa nitakayokupatia inabidi umwekee mchana ili tumalize hii kazi ya kafara.
Yaani hapo umenifurahisha kweli yani. Yaani umechukua maamuzi ya kiume aliyekuwa ni wa kike. Yaani hilo ndo wazo sasa. Yaani hapo kila kitu kimeisha. Yaani hapo sasa hapo mimi nitamaliza kila kitu. Yaani hapo sifiri. Hakuna mtu mwingine atakayekuja kutusumbua.
Basi acha tumalize.
Usiku wa damu, usiku wa damu, usiku wa damu, usiku wa damu.
Vipi mke wangu?
Poa. Mume wangu, kuna kitu nataka nikuulize. Maana tangia jana usiku sikuelewi, yani ninakuona ni mtu wa wasiwasi sana. Kwani kuna nini kinachokusibu mume wangu? Hebu jaribu kuniambia ukweli. Mimi ni mke wako, usiniogope.
Maka, mimi nahisi kama ningekuwa na jambo lolote la kukuambia ningeshakwambia toka zamani. Mimi niko sawa. Kwa hiyo usio na shaka kabisa kuhusu mimi.
Haupo sawa. Wewe kuna kitu unanificha. Ungekuwa upo sawa, usingekuwa hivyo.
Maka, mke wangu, mimi nipo sawa. Najua kama kungekuwa kuna shida yoyote, nilikuwa nimeshakueleza. Siwezi kuficha chochote, maana wewe ndio ubani wangu. Kwa kuwa na amani kabisa kuhusu mimi.
Sawa mume wangu, hata hivyo chakula kiko tayari. Kwa hiyo naomba twende tukale.
Chumbani au hapa sebuleni?
Popote pale unapojisikia mume wangu. Wewe tu.
Usiku wa damu, usiku wa damu, usiku wa damu.
Mume wangu mimi ng'ombe. Yaani kama unavyojua bwana mume wangu. Nilienda kule ulikonituma kwa Mzee Zumbi. Nilipofika pale nikaongea kiustaarabu kama unavyonijua, najua ku pretend, nika pretend. Nikacheza nafasi yangu kama mkeo. Mwisho wa siku majibu ananijibu yule mwanamume eti mimi siwezi kuwasamehe, kama vipi mlime eka mbili.
Eka mbili? Mimi wako nakwenda kulima eka mbili kwa Mzee Zumbe.
Hey.
Hivi huyu jamaa huyu mzee anatuchukulia chukuliaje huyu kwanza akijitathmini?
Yaani sio kutuchukuliaje. Huyu katuchukulia kwamba sisi mazomwa, mapanganga, mataila, kwamba sisi tunamuogopa sana. Yaani ile kwenda kujishusha, kuomba msamaha katuona kama sisi anatuweza. Sasa nikwambie, hapa hakuna unyonge mume wangu. Kama vipi? Mimi naungana na wewe. Tuondoke na tusilipe.
Ni hivi. Yake akijifanya ujua wa huko. Sisi tunajua wa huko.
Sisi tunajua wako.
Mjini tunaondoka na tufanye kitu chochote.
Na tulipe.
Kinginja nginja. Halipi mtu. Jino jino.
Safi mume wangu. Mimi nakuelewaga hapo kwenye maamuzi magumu. Yaani wewe hujai kuniangusha.
Siwezi kukuangusha.
Eh?
Macho macho machale kumlesa.
Ondoka mjini. Wait nikalete vifaa vyetu, mizigo yetu, karakana. Let's do it.
Safi. Yaani inawezekana, yaani sisi kujishusha tu sisi, tunaona kama sisi wajinga, yani kama tumeshindwa. Sisi hatujashindwa, sema tu tuliamua kujishusha kwa sababu ule mtu mzima. Sasa ameshindwa kubeba utu uzima wake.
Anatuchukulia si kama vile hazimo. Sisi zimo, sema ndo hivyo kwamba zimo tu kwa ndani, zimo akili.
Sawa. Safi no. Mimi niko pamoja na wewe. Ndo atakapoelewa anakopesha watu, hatutoi riba na wala tulipi mkopo. Haya mume wangu, na umebadilika kati ya safari ianze.
Hapa kwa haraka haraka, kwa vile nina hasira na ghadhabu, nichukua nibebe mzigo mzito. Ondoke. Let's do it now.
Hivi nyie ndio mmeamua kukimbia? Msichokijua mtaendelea kuzunguka kama dawa ya mbu. Ili mfanye mnachokitaka, mlipe hela ya watu au mkalime eka 2 za shamba.
My wife. Nimelipata picha kamili sasa kwamba huyu ni mzinguaji. Ndo yule yule alionifanya kinyabazongo nikaonekana nimefika mjini kumbe bado niko nyumbani. Kantokezea kaniaga safari njema huko uendako. Kumbe anataka kunichezea chezea. Sasa do what is that him is killing him is finishing him now. Children, girl, boys now.
Yaani kiufupi huyu anataka kutuzoea. Sasa nikwambie wewe bidada, hatukuhofii, hatukuogopi, hatukuandafii. Unavyotaka wewe na sisi tunataka. Utakavyokuja ndio tunavyokupokea. Sijui umenielewa kwenye kipande hicho, alafu tukolele lele tunaelewa. Chini hatupo, juu hatupo, tupo katikati. Sijui unanielewa vizuri. Alafu sisi ratiba kukaa hapa hatuna. Ratiba yetu sisi kwenda Mantoni au South Africa kwa Madiba. Si ndio?
Na hapa sasa hivi tunaelekea mjini. Tukishakichafua mjini tukaijaza madeni kwa Madiba.
Kwa Madiba kwa Ramsey Noah. Nigeria sio hapa. Sisi sio hapa. Yaani Bongo bahati mbaya hapo unapotuona. Ah, tupishe pita.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utupishe. Sisi tukafanya mambo mengine tukakupiga mpaka huko ujinini, wakaja kakuonea huruma kakukanda maji ya baridi, bala sisi tunakucheka hapo.
Yaani mume wangu unanikosha kwenye kipande hicho chenye kupiga hicho. Na kuelewa ni upo kama matumla.
Tamkada.
Ah, kumbe nyie mnadharau eh? Sasa tutaona,
Ah? Huyu nani? Atutishe. Kwani wewe Masihi, Yesu, mtakatifu, Pedro.
Umekuwa nabii. Yaani hizo tutaona tunaona sana na bado. Si nikwambia kitu kimoja dada, bi mdada.
Aibu utaona tupishe tuondoke.
Hatuhofii wala hatuandafie. Narudia tena hiyo kauli. Alafu tunapita, tunaenda na tunafika tunapopataka.
Na tufanye kitu chochote.
Uongo mume wangu?
tutaona. Mkifika labda sio mimi.
Kwani wewe ndo gari?
Hapo
Nauli tunazonyoka tutishaza mkifika mtaona tena kama wangu.
na tunafika.
Sasa hii ndio inatakiwa iboreshwe zaidi na zaidi. Yaani iwe quality toka namba about.
Yaani ile huduma kwa wateja tunashukuru Mungu katuwekea barabarani kabisa. Yaani nimetufikia popote tulipo tunapopita. Ila 9 10. Umeona mganga analia. Huyu itakuwa ndo anaimlilia Zuchu huyu.
Hao ndio Mondi.
Binti, kijana, acheni ujinga mwende peponi. Zilizoenda zimeenda, hata zikirudi sio zile tena. Maji ya ugali hawaonji. Dawa ya deni sio kukimbia mtu anayedaiwa. Dawa ya deni ni kulipa. Sijui umenielewa? Na maji ya moto haunguzi nyumba.
Hapo kwenye deni kulipa hapo baba ndo penyewe. Sisi sio kwamba hatutaki kulipa. Sisi kulipa tulikuwa tunataka kulipa. Sema sasa yule tunayetaka kumlipa mjeuri. Kwa sisi tulivyopita hapa tukaona ile huduma kwa wateja wapita njia imewafikia, tukasema ngoja tuje. Shida yetu kubwa baba, tunaomba utupe kidogo dogo cha mgonjwa ili tukijipaka hivi yule baba asituone, anaona kama nyangumi hivi. Asituone sisi au unasemaje?
Hao ni bwawa kubwa. Yaani sasa sisi lengo letu sasa bwana mganga, lengo letu sisi kulipa hatutaki. Kukaa kijijini hatutaki. Tupatie kidogodogo cha mtume, kidawa kidogo. Tusepe zetu mjini tukatulie zetu tukale maisha.
Alafu usichokijua baba, wakati tunakuja hapo kati tumekutana na Smigo.
Tumemwona mwenyewe
Tumemuona. Kwa hiyo tunaomba tusaidie dawa babangu.
Tunapenda vya mdonyore. Kulipa hatutaki, kukaa kijijini hatutaki.
Na tunapenda vya bure bure, alafu hatuponzi.
Hatuwezi kupoza kidogo. Kwa hiyo tupe kidogo cha mfalme kidogo kidogo. Tukawekeweke njiani ili mauzauza safari yetu iwe salama swadakta morora.
Nisikilizeni. Nilikuwa natamani niwachukue, niwaweke na kidawa changu, niwafushe, niwapike mpikike. Lakini nilivyoangalia kwa jicho la utaalamu, nimegundua nyewe kwamba kuchukua uzi wangu na hii sindano kuwashona.
Awe.
Je, mko tayari niwashone?
Awe. Shona hapo.
Hizo habari ni ratiba nyingine, ni ugonjwa mwingine. Kwa hiyo ungetutatulia kwanza hili swala hili la kuondoka mjini, tukirudi mjini utakuja tushona ili tusitoke kijijini.
Kama vipi tugeuze dawa tukushone wewe au vipi?
Sisi bana, sisi hatutaki kushonwa. Acha tukapambane na mauzao yetu huko njiani.
Tunayamudu.
Family la. Tunajiweza.
Mganga ataka kwenye migomba.
Baweza kushona, tutashona sisi kwa makofi.
Nataka tuwashone.
Na akili. Tume ya Rasulullah, tume ya Rasulullah. Tume, mtume, mtume ya Rabbi, mtume ya Rabbi, mtume ya Rabbi. Hii ni maajabu.
Bwaga. Haya, huyu naye kaja kufanya nini hapa Kilingeni? Huduma kwa wateja njiani ukipita unaipata.
Au kaja kuongeza mafuta, maana wanavyoyayukaga wale wanatumiaga nguvu nyingi mafuta yanaisha. Sasa hapa hatutoki mpaka tusikilize kaja kufanya nini. Hatutoki, hatoki mtu hapa.
Tega sikio. Najua wewe uko vizuri kwenye kusikiliza.
Haongei, wanatukodolea macho kodo.
Tuwatazame kwa hasira, wataongea. Hii ngoma ishakuwa ngumu.
Wanaongea. Eti jamani, mbona muongei? Ongeeni tusikilize udaku wenu. Mnataka kuturoga au?
Na sisi lengo kubwa ni kumsikiliza huyo aliyoingia, shida yake ni nini? Nataka kututeka.
Ndio hivyo, ongeeni. Atuondoke hapa.
Leo liwalo na liwe. Mke wa mganga kafia kwa wauza supu.
Hatutoki.
Jitu moja.
Bwana.
Hatutaki dharau.
Ishukudeni usindile, ishukudeni usindile, ishukudeni usindile, usiku wa damu.
Nisikilize Daniel, na kukabidhi dawa ukafanye kama nilivyokuelekeza. Sijui umenielewa? Ukafanye kama nilivyokuelekeza.